Maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Hapa tulipo niko ndani ya jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Humu kuna vitengo vingi sana au vinavyoshirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango katika kusukuma sekta hii ya ukuaji wa maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwenyeji wangu katika banda hili la Wizara ya Fedha ni Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini IRDP. Mwenyeji wangu ni Profesa Mabless Malila, yeye ni msajili wa wanafunzi Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini IRDP. Msimu wa Sabasaba ndio kama unaendelea kushika kasi sana kuelekea tarehe 13. Tathmini ikoje tangu msimu huu uanze wa Sabasaba?
Tathmini ni nzuri, naweza kusema kwamba toka tulipoanza mwamko umekuwa ni mkubwa. Tunaona wadau ni wengi wanatembelea mabanda yetu pamoja na mabanda mengine, ni wengi, vijana kwa watu wazima wanapita kujifunza, na wengine ni fursa kwao kuweza kufanya shopping. Lakini pia tunafurahi zaidi wanapotutembelea hapa kwenye banda letu na kuweza kuuliza maswali mbalimbali, hasa ikilenga kutambua kwamba kazi kubwa za chuo chetu ni zipi, hususan katika kulenga masuala mbalimbali yanaweza kubadilisha maisha ya watu katika ngazi ya vijiji kule. Kwa mwamko ni mkubwa kwa kweli.
Mwamko ni mkubwa.
Ndio.
Majukumu yenu hasa ya kimsingi ni yapi? Naam.
Majukumu yetu makubwa kama alivyotajwa kwenye sheria iliyoanzisha chuo hiki mwaka 1979, sheria namba 8 ambayo ilisema kwamba chuo kazi yake kubwa ni kuendesha mafunzo kwa maana ya kuweza muda mrefu, lakini pia kufanya tafiti pamoja na kutoa ushauri elekezi kwa wadau mbalimbali. Hiyo ndio kazi kubwa.
Ndio kazi kubwa.
Ndio.
Sasa hivi ni kipindi cha, naweza kusema ni kipindi sahihi. Kuna taarifa za wanafunzi wa kidato cha sita lakini kidato cha nne wananufaikaje na chuo hiki cha mipango?
Manufaa ni makubwa. Kwa mfano kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba kwanza tunawapongeza vijana wetu waliotoka kumaliza mitihani yao ya kidato cha sita kwa ufaulu mkubwa. Kwa maana idadi kubwa wamefaulu na wamefanya vizuri sana. Kwa na sisi kama chuo kinachoendesha kozi za mafunzo ya muda mrefu tunatumia fursa hii kuwakaribisha. Kwanza tunawapongeza kwa kufanya vizuri, lakini pia tunawatangazia kwamba tuna kozi nyingi nzuri kwao, kozi maalum kabisa ambazo zinawalenga kuwafanya wao maafisa mipango ya maendeleo. Kwa hiyo tunawakaribisha, tuna kozi nzuri na ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Kwa hiyo tunakaribisha waje kujifunza. Lakini vile vile kupitia maonesho haya na tunapenda kuwatangazia umma, wazazi kwa vijana kwamba tunawasisitiza wale vijana wetu waliomaliza kidato cha nne mwaka jana, hasa wale waliopangiwa kuja kujifunza kwetu kwa kozi ya cheti, wale waliopangiwa na TAMISEMI, kwamba chuo kinafungua tarehe 18 mwezi Oktoba. Kwa tunawakaribisha waripoti moja kwa moja chuoni kwa ajili ya kuanza masomo, wasihofu juu ya ada. Ada inalipwa kwa awamu 4. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 18 mwezi Oktoba waripoti kwa ajili ya kuanza masomo yao. Wale ambao watapenda kutuma maombi kwetu wanaweza kuingia kwenye website ya chuo ambayo ni www.irdp.ac.tz au wanaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu zifuatazo, tukianza na ya 0746777001 au 0746777002 au 0746777006. Tunawakaribisha sana mje kujiunga katika masomo ambayo yanaendeshwa na chuo chetu cha mipango. Karibuni sana.
Ni Profesa Mabless Malila, msajili wa wanafunzi Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini IRDP. Unangoja nini sasa? Pengine labda wewe umehitimu kidato cha sita au kidato cha nne mwaka uliopita. Hebu tafuta nafasi au kuwa na hamu na shauku ya kujiunga na chuo hiki. Bado nipo katika jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Hapa kuna vitengo vingi sana. Miongoni mwa vitengo muhimu hasa kwa mwaka huu tukizungumzia sensa. Tuna neno moja tu tunasema, je, umejiandaa kuhesabiwa? Sensa ya watu na makazi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia banda lao linapatikana hapa, wanaoratibu sensa hii. Kumbuka tu iko chini ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Sasa mwenyeji wangu Andrew Punjila ambaye ni afisa masoko mwandamizi Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS anatupitisha kidogo kujua tathmini hasa Sabasaba, lakini kuelekea tarehe 13 na mwitikio wa wananchi kufika hapa. Umeelimikaje? Kwanza hongereni kwa kushiriki Sabasaba.
Tunashukuru sana mtangazaji. Sisi kila mwaka tunashiriki kwa ajili ya kuhamasisha takwimu na shughuli mbalimbali zinazofanya za Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ndio. Kama mnavyojua mwaka huu serikali ina jambo lake.
Tunafanya sensa ya watu na makazi. Hili ni zoezi ambalo litatusaidia serikali kujua jumla ya idadi ya watu wanaoishi hapa nchini kwa umri wao, wazee wangapi, watoto wangapi, wanawake wangapi, ili wasaidie serikali katika kupanga, kufuatilia na kufanya tathmini ya programu mbalimbali za maendeleo. Hili ni zoezi kubwa na muhimu zaidi, litaisaidia serikali katika kupanga maendeleo namna ya kuboresha. Kuna mnavyojua, kuna makundi maalum, walemavu wana mahitaji yao, kuna mahitaji ya wazee. Kwa hiyo kutokana na hizi taarifa na takwimu hizi zitasaidia serikali kuboresha mipango mbalimbali ya maendeleo. Lakini kama mnavyojua, serikali ina mikakati mbalimbali ya kuboresha hali ya maisha ya watu, kuboresha elimu, kuboresha huduma ya afya. Kwa hiyo takwimu na taarifa hizi ni muhimu sana, zitatumika na wadau mbalimbali, hata wafanyabiashara pia wanataka kujua soko lililopo, uwezo wa watu wa kununua. Kwa hiyo hizi ni taarifa muhimu, na mpaka sasa hivi maandalizi yako kama asilimia tunaweza kusema 90. Tumejipanga vizuri, tunaelimisha watu. Kikubwa na muhimu ni watu waandae taarifa zao ule usiku wa kuamkia siku ya sensa, kuhakikisha wewe mkuu wa kaya una taarifa za watu wote waliolala kwenye kaya yako, umri wao, hali zao za ndoa, shughuli zao na kadhalika, ili tuhakikishe watu wote wanahesabiwa katika kaya waliolala. Lakini pia tunatoa wasaa pia kwa watu wote maeneo mbalimbali wapeleke message au ujumbe kwa watu ili kuhakikisha kila mtu anashiriki na anashiriki na anahesabiwa mara moja tu.
Na vipi kuhusu mwitikio wa wananchi wanaokuja hapa Sabasaba? Maswali yao nini hasa wanataka kujua ndani ya sensa?
Kikubwa watu wanataka kujua ule utaratibu mzima wa wapi wanahesabiwa, na wengine wanataka kujua itakapotokea yeye kama hayuko kwenye lile eneo husika au sio kwenye kaya yake. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba mtu atahesabiwa pale alipolala, sio kwenye eneo lake anaoishi kila siku. Kwa hiyo ukilala kama uko Mwanza utahesabiwa Mwanza, kama umelala Dar es Salaam utahesabiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni ujumbe ni watu waandae hizo taarifa kwa mkuu wa kaya na taarifa hizo. Lakini pia tunatoa wasaa kwa hawa wanakaya, kuna watu kama walemavu. Serikali inataka kujua taarifa na takwimu za walemavu ili iboreshe programu mbalimbali za maendeleo kuhusu hali ya walemavu, hali ya wazee, ili serikali ijue kuboresha maisha na programu mbalimbali za kuhusiana na wazee. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Jiandae kuhesabiwa. Tuko hapa kwa Wizara ya Fedha na Mipango, yapo mengine ya kujifunza, usiondoke.
Petro.
Kwa majina anaitwa Petro Maemba, mhasibu msaidizi soko la bidhaa Tanzania. Nikianza kuelezea maana ya soko la bidhaa, soko la bidhaa ni mfumo rasmi wa serikali unaowakutanisha wanunuzi na wauzaji kwa njia ya kielektroniki. Kama unavyoona pale kwenye skrini yetu inaonyesha namna wauzaji na wanunuzi wanavyokutana. Majukumu ya soko la bidhaa Tanzania, kuna majukumu matatu. Ya kwanza ni ugunduzi wa bei, ambapo bei zinagunduliwa pale wanaposhindana wanunuzi ili kugundua bei halisi ya soko muda huo. Ya pili, inapunguza gharama za mabadilishano wa bidhaa, ambapo pale mnunuzi anapunguziwa kosti ya yeye kwenda kutafuta bidhaa mbali vijijini, na muuzaji inampunguzia yeye kuanza kutafuta wapi atampata muuzaji mnunuzi. Na faida za soko la bidhaa Tanzania, kuna faida kuu naweza nikazitenga katika magrupu matatu. Kuna grupu la kwanza la wauzaji. Wauzaji wanafaidika pale wanapopata wanunuzi wengi wa bidhaa zao katika kupitia mfumo wetu wa TMX. Na pili, wanapata bei halisi ya soko ya muda huo kwa ajili ya bidhaa zao. Na ya tatu, wanapata malipo kwa wakati. Na nikija kwa sehemu nyingine, faida kwa wauzaji, wanunuzi. Wanunuzi wanafaidika pale wanapopata bei ambazo ni zina uhakika wa ubora na ujazo ambao ni sahihi. Na kingine, wanapata bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. Na kingine, TMX inasaidia serikali kukusanya mapato kirahisi zaidi. Na faida nyingine kwa serikali ni kwamba wanapata taarifa sahihi za bidhaa.
Sasa unangoja nini wewe Mtanzania kujiingiza moja kwa moja katika soko hili la bidhaa Tanzania? Kwa kuwa wewe anayeuza Na anayenunua mnakutanishwa kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo hakuna ubabaishaji hapo. Hakuna dalali wa kuingia katikati hapo, bei ikapinda pinda kidogo, mambo yako wazi kabisa, kwa sababu wao wanakwambia kuna maboresho, yani wanaboresha uzalishaji, pia kuinua pato la wakulima na kuongeza mchango kwenye pato la taifa, kwa sababu wazi ni mkubwa na njia ziko wazi za kielektroniki. Mambo yote yanafanyika kwa wazi kabisa. Kwa hiyo natoka hapa katika banda la soko la bidhaa Tanzania, ndio nakamilisha safari ya kutembelea jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Tuko ndani ya Sabasaba mwaka huu 2022. Yapo mengi ya kujifunza ndani ya msimu huu.